Pamoja na kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani, tunaadhimisha miaka 150 ya shirika la kwanza la kimataifa la hali ya hewa, International Meteorological Organization IMO, ambalo ni mtangulizi wa WMO lililoanzishwa mwaka 1873. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani kwa mwaka huu 2023 ni mustakabali wa hali ya hewa, tabia ya nchi na maji kwa vizazi vyote. Maadhimisho haya yanaangazia pia mustakabali wa huduma hizi kwa vizazi vyote, upimaji na ubadilishanaji wa taarifa ama data na utaalamu kwa lengo la kukuza ushiriki wa wanasayansi, watoa maamuzi na vijana katika uzalishaji na matumizi ya taarifa za hali ya hewa na rasilimali za maji. Katika kuadhimisha miaka 73 ya shirika la hali ya hewa duniani WMO na miaka 150 ya shirika la kimataifa la hali ya hewa duniani IMO, natoa wito kwa wadau wote kutumia vyema taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, yani TMA, kwa ajili ya kupanga shughuli za kijamii na kiuchumi na kufanya maamuzi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika huduma za hali ya hewa nchini. Miongoni mwa maeneo ya uwekezaji mkubwa ni ununuzi wa miundombinu ya kisasa ya uchunguzi wa hali ya hewa ikiwa ni pamoja na rada za hali ya hewa, uboreshaji wa miundombinu ya hali ya hewa kwa ajili ya usimamizi wa data za hali ya hewa, uchakataji na uhakiki wa data, utabiri wa hali ya hewa na usambazaji wa taarifa hizi kwa wadau ikiwa ni pamoja na vijana kupitia mitandao ya kijamii. Eneo jingine ni kujenga uwezo wa rasilimali watu kwa uanzishwaji wa shahada ya kwanza ya hali ya hewa na shahada ya uzamili ya sayansi ya mabadiliko ya tabia nchi ya maendeleo endelevu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na upanuzi wa Chuo cha Taifa cha Hali ya Hewa kilichopo mkoani Kigoma.
Katika serikali katika Afrika ambazo zimewekeza sana katika huduma za kuimarisha huduma za hali ya hewa, Tanzania ni namba moja. Ukienda ku Google ndani ya miaka 3 iliyopita utapata nchi ambayo imefanya kama tulivyofanya sisi katika Afrika. Kwa hivyo tunashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sapoti kubwa ambayo tunaipata sisi kama wataalamu, na tunaendelea kuongeza
Mambo mengi yametokea katika hivi vyombo vya habari kwamba chanzo cha ajali kimepatikana kutokana na hiyo ripoti ya awali. Chanzo cha ajali bado hakijabainika, kwa sababu chanzo cha ajali kitapatikana baada ya kufanya uchambuzi wa hizi taarifa tulizokusanya. Taarifa tulizokusanya kutoka kwa walioshuhudia na taarifa tulizopata katika hivi vifaa vya kutunza kumbukumbu. Baada ya kufanya uchambuzi ndipo tutaweza kubaini sasa kwamba nini kilisababisha ajali kutokea na jambo gani ambalo lilichangia ajali kutokea. Taarifa ya mwisho ambayo tunategemea itatoka mwezi wa 11 mwaka huu, na kama isipotoka mwezi wa 11 mwaka huu, basi kutakuwa na maelezo ya kwamba uchunguzi unaendeleaje. Napenda tu kutoa wito kwa wanahabari kwamba mnapotoa taarifa kwa umma kuhusu hii ripoti ambayo imetolewa na waziri, muwe makini na mzingatie yaliyoandikwa kwenye hiyo ripoti ya awali na si vinginevyo.